Chako.
Abdalla Hamisi Chako, uko makazi yako kwa muda gani sasa?
Eh?
Umekaa Vingunguti makazi yako kwa muda upi?
Mimi makazi yangu nilikuwa nakaa kule kwa Pelapela kule. Ni muda mrefu kutoka 72 niko hapa, nimezeekea hapa hapa. Nilikuwa nafanya kazi hapa machinjioni, lakini Mungu kanitoa vizuri, nikapata ziada ya taifa, nazo shughuli zangu mwenyewe. Usafiri ni mdogo, serikali na mkono mrefu, iongeze usafiri tu. Hata mimi kiongeza usafiri bana, njoo upakie takataka kwenye gari, nitapakia. Sina taka 200 na mimi nipate ajira hapo hapo.
Inajitahidi kuhudumia wananchi wake hivyo hivyo, japokuwa wananchi wenyewe ndio wanaosababisha haya matatizo, lakini serikali haiwaachi na wahudumia hivyo hivyo.
Kwa hiyo nafikiri nini kifanyike katika swala la mazingira, utupaji taka na udhibiti wake kwa ujumla wake?
Tuwaelimishe hawa wananchi ambao wako eneo hili, wakija mtu wa mkokoteni wamfukuze huko, asikubaliane naye, watoe taarifa serikali ya mtaa. Nafikiri tutapunguza kwa kiasi kikubwa.
Ili bonde yani lilivyoanza zamani, yani kulikuwa tu vizuri, kulikuwa hakunaga bonde kama hivi, yani kulikuwa hakunaga taka, kulikuwa tu na mto wa kawaida, tena mto ulikuwa maeneo ya kule. Sasa watu kule walivyoanza kujenga, mvua ikinyesha huku mmomonyoko unaondoka. Kila mvua inavyonyesha mmomonyoko unakuwa unaondoka. Kwa hiyo kila siku zinavyozidi kwenda, miaka inavyozidi kwenda, watu kule wanazidi kujenga nyumba, mto unahamia huku.
Namna gani utupaji wa taka unaweza ukaondolewa na mazingira yakawekwa safi, hata maji yasiwaathiri? Kwako kama mwananchi unalipokeaje?
Yaani sisi kikubwa zaidi shida yetu ni kujengewa mto. Hizi taka sio kwamba tunazipenda, ila ndo hatuna njia nyingine ya kujisaidia, yani mradi mmomonyoko usiendelee kutusogelea na ikatubomolea nyumba zetu, ndo hatuna jinsi, tunakuwa tunamwaga taka, yani mradi tuzibe, yani mto, yani usizidi kukula sehemu yetu. Kwa hiyo tunakuwa tunamwaga taka ili mto kidogo ujizibezibe urudi ulikokuwa zamani, ila kama tukipata mto wa kutujengea tutashukuru.
Na hapa utupaji wa taka naona watoto pia wanacheza. Wewe ukiwa kama mzazi, unafikiri swala hili lingeondolewa kwa muda gani, na nyinyi wakazi kama linawakera kwa kiasi gani?
Na si kutokana na mchezo watoto ndio tukawa tunanunua vifusi kuja kumwaga hapa. Sio watoto wetu wanacheza sasa wanapokuwa wamefunga shule kama hivi. Wanakuwa wanacheza cheza, lakini sio kweli. Si kwamba watu shule. Kwa hiyo tunajitahidi kununua vifusi kumwaga huku juu ya hizi taka. Kwa sababu zinatusaidia mmomonyoko ndio tunawaza tunasema tunaona kwa vifusi hapa.
Na serikali na wadau wa mazingira wanahitaji kuleta teknolojia hapa ya kuangalia ni kwa jinsi gani swala la taka na miundombinu ya mito itaboreshwa. Kwako kama mwananchi wa mtaa huu ambako kuna tatizo, unalizungumziaje?
Na sisi tutafurahi endapo atatuchimbia mto na kuunyoosha. Wakishauchimba mto na kuunyoosha, umwagaji taka utakuwa hamna hapa, tutakuwa tunajaza vifusi tu turudishie uwanja wetu wa zamani, watoto wetu waweze kucheza.
Na mafuriko hapa yakitokea, ni nyumba ngapi ambazo zinaathirika, majirani zako na wewe mwenyewe naona upo karibu kabisa na mto?
Mimi maji hayajawahi kufika kwangu. Ila sasa ni kwamba kutokana na mto unapomega kutoka kule ng'ambo na nyumba ziliweza kuondokewa na nyumba zisizokujawa na maji ndani. Maji huwa yanajaa kule mpaka kwenye madirisha. Wakishaja kule mpaka juu ya madirisha ndio yanazidi kumega huko. Lakini huko hajawahi kufika maji.
Sasa ila tatizo la hapa kama takataka hizi, na maana wananchi wanaona kwa ajili ya kutapatapa na kuwa wanajikinga, sio kwamba labda anapenda takataka, kulingana na hali yenyewe jinsi ilivyo, ndio maana wanaleta takataka ili angalau wapate kuokoka.
Ianze kule wale wenye matoroli, na alafu wale wenye matoroli takataka zinafika sehemu maalum ya kuwekwa.
Ila kama tungepata msaada zaidi hapa, wala hizi takataka si hatuzihitaji.
Magari ya takataka yaje kuchukua, au magari ya takataka hakuna.
Kwa
Wewe mwenyewe ukipita utakuta takataka tu
Unafikiri wananchi wameonekana kwamba wanatoa ugumu katika uchangiaji wa hela ya taka, na wewe ni mmoja wa mjumbe ndani ya mtaa huu wa Majengo, hili lina ukweli kiasi gani?
sema dada, mtu wenye matoroli zaidi barabarani.
wananchi wala sio sababu, kwanza huko hatuna gari la takataka. Kama gari lingekuwa linapita, labda watu wanashindwa kutoa hela sana. Mara ya kwanza kulikuwa na mkandarasi alikuwepo, alikuwa watu wanachangia vizuri bila matatizo yoyote.
Kwanza jana limepita moja tu hapa, limetokea huku, limepita hilo na litajaza huku, na sasa likishajaa litabeba zote.
Mmoja wapo hata mimi nilikuwa mchangishaji na watu walikuwa wasumbui. Ila tunachokuja ni kwamba huku hatuna gari.
Maana utakuta sasa zile taka ili wasitupe ovyo, ndio wanatupa hapa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya labda kama wanaona labda itawasaidia kwa kukinga.
Okay. Na wadau wa mazingira wamekuja na mfumo unaoitwa drone wa kuhakikisha watapiga picha huku na kusaidia wananchi kwa jinsi gani zoezi hili la taka linaweza likatatuliwa. Kwako ukiwa kiongozi ndani ya mtaa huu, una lipi la kuwaambia?
Kama ni swala kama hilo wakitusaidia sisi hatuna tatizo, kwa sababu sisi wenyewe tunahitaji msaada. Kwa hiyo kama atakuja ataharakisha, kwa sababu huo mtu unajaa sana. Utakuta mara nyingine kuna nyumba zilikuwepo hapo mbele hapo zimeshabomoka, ndio maana utakuta wananchi wanahangaika. Sasa kama kuna msaada kama huo, sisi tunashukuru, waje atusaidie, hizi taka zitakuwa hazipo.
Thomas, afisa mtendaji wa mtaa wa Majengo, kata ya Vingunguti. Kama mnavyoliona hili eneo, wananchi wanatupa takataka, na hili eneo lilikuwa ni shimo tuseme, mpaka hapa hata tuliposimama palikuwa shimo. Wananchi walijiorganize wenyewe wakawakaribisha hawa watupaji takataka, wakawa wanatupa. Kwa hiyo sisi ilituletea changamoto kidogo kuwaondoa hawa watu, kwa sababu tulikuwa tukiwazuia wananchi wanakuja juu. Hiyo teknolojia endapo tutafanikiwa kwamba itakuja kwenye mtaa wetu, sisi kama viongozi tutanufaika pamoja na wananchi wanaokaa maeneo haya, kwa maana kwamba hizi taka tena hazitokuwepo kwenye mtaa wetu na wananchi wetu watabaki katika eneo ambalo ni salama kwao.
Okay, tumekutembelea hapa, unatoa neno gani kwa wananchi wako juu ya utupaji taka kwa ujumla?
Mimi natoa rai tu kwa wakazi wote wa mtaa wa Majengo kwamba eneo hili halihitajiki kumwagwa taka tena, na taka zipelekwe dampo Kinyamwezi. Ila kwa mikakati tulioipanga na ofisi ya afisa afya, tukidhibiti eneo hili, mkandarasi ataendelea kufanya kazi kwa sababu mkandarasi yupo, isipokuwa mkandarasi hapati ushirikiano kutoka kwa wananchi. Yaani wananchi hawampi taka, wanazizuia taka, alafu usiku wanakuja kumwaga.
Kwenye makazi mengine tunaona wanapewa faini au wanaitwa, unalipishwa 50,000. Hapa kwako umeshawachukulia hatua watu wangapi?
Wamechukuliwa hatua hapa kwetu, wamechukuliwa hatua na wengine walipelekwa hata mahakamani. Mkandarasi walikubaliana wenyewe walipo shilingi 2,000 badala ya shilingi 5,000
Kwa mwezi.
Kwa mwezi. Kwa sasa si ndio nimekueleza changamoto ndio hiyo, yani mkandarasi hapati taka.
Kwa
hiyo yani akipitisha gari hakuna anayelipa, yani hakuna anayetoa taka, wanasubiri usiku waje wamwage.